Yule mtoto akaniambia sayansi tumejifunza. Akaanza kufunguka. Akasema tumejifunza namna ukimwi unavyoambukiza. Alichambua mpaka ninainamisha kichwa, ninaziba masikio yangu, ndiye anazidi kuchambua vile ambavyo michubuko na nini na nini na nini, anaeleza kuliko mtu wa darasa la 7. Nilishangaa. Namwangalia bibi yake naye anazugazuga, lakini nikajua anasikia, maana kamekuwa kamhubiri darasa la kwanza. Nikasema kama nchi zetu zinaruhusu walimu wafundishe uenda wazimu huu, mtoto kutumia kondomu darasa la kwanza, kanisa tunatakiwa tuamke. Nisikilize, walimu wa Sunday school kanisani kwangu ni mke wangu na wasaidizi wengine wawili ambao ni mwapima. Nisikilize, waulize walimu, watakuambia watoto vile shetani ana inject vitu vya ajabu. Na Mungu awabariki kwa sababu mko katikati ya maendeleo. Lakini inatakiwa ifike mahali umonitor hata mtoto namna anavyocheza na simu za smartphone. Inaweza ikamfanya awe mwenda wazimu badala ya kuwa smart. Neno la Mungu ndio linamfanya kuwa smart. Nisikilize, weka mipaka juu ya namna ambavyo anachezea simu. Weka mipaka, sio mruhusu tu aingie Google aweze kutafuta chochote. Na kwenye simu kuna kila kitu kinapita pale, hakijali ni askofu, kinatokea tu. Unaona tu macho hivi. Ndio maana nisikilize, Pastor John hapa ni rafiki yangu, tumekuwa vijana kanisani, anaweza akajua vile tulivyokuwa tunaomba wakati ule nikiwa kiongozi wa mkesha wa watu walianza 20 mpaka 600. Watu wanasafiri kutoka mikoani kuja kuomba. Maombi yale siyaoni leo. Nikajaribu kutafuta, nikagundua teke linalotujia limetupiga tayari, na tusipoangalia tutafuga majambazi. Niambie hali ya watoto wako, nani anawafundisha? Wako katika hali gani? Sema, sema, kilio changu watoto wako wasiende na dunia. Nisikilize, hatutakwenda mbinguni na magari, hatutakwenda mbinguni na majumba. Tutazawadi pekee ya kumpelekea baba yetu ni watoto wetu. Haleluya, haleluya, haleluya. Biblia inasema huo ndio urithi ambao Mungu ametupatia. Ninatamani tulie, shika tumbo lako mama, uomboleze kwa ajili ya uzao wako. Kwa nini? Shetani ana plani kubwa juu ya watoto. Nisikilize, imani yoyote potofu inadili na watoto kuliko watu wazima. Wewe hujasikia kwamba mtoto yuko nani kindergarten, hajaanza kindergarten anaambia niko chuo. Yaani hajaanza la kwanza ameshamaliza chuo. Hako kakifika darasa la 5 kuvaa bomu kujilipua kaoni shida. Wako wapi watoto wa walokole ambao anaweza akasimama kwenye basi akahubiri? Mlishe mambo ya kiroho, usimwachie mtu mwingine. Mfidi kama mwenda wazimu atakusaidia. Isikilize. Sema amina. Sema amina. Mimi na mtoto mmoja peke yake. Na mtoto mmoja peke yake. Na tulikaa miaka 5 na mke wangu. John ni shahidi. Miaka 3 ndipo yule mama akapata ujauzito. Watu kanisa zima wamefurahi, nikiwa mshirika tu. Watu wamefurahi kwamba Rweikiza anapata mtoto, mara shetani akachukua yule mtoto. Tukaongezewa miaka mingine 3. Baada ya miaka 5 ndiye anazaliwa mtoto wa kike mzuri. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na nilipompata, kabla sijampata nilimwambia Mungu, bora nisizae kuliko kuzaa wakaenda jehanamu. Sikilize, inawezekana huko hapo una mtoto, usiseme Mungu nipe bora mtoto wajue nimezaa. Never. Mbinguni hatutaulizwa umezaa wangapi. Tutakaoingia nao mbinguni ndio watoto wetu. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Mwambie jirani yako hii ni injili ya mashambani ndani ya Atlanta. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Nisikilize, ndoa zote kuna wakati mtapishana maneno. Sema amina. Kama ndoa yako hamna kupishana maneno, mko honeymoon. Hamjaanza ndoa. Lakini ndoa zote kuna kupishana maneno. Tofauti ya ndoa zetu na za kwao, sisi tunayemtuliza dhoruba. Sema amina. Sema amina.
Na mambo mengine yote ni mbwembwe. Mwanaume kazi zako ni mbili tu, akili na upendo. Vingine ni mbwembwe. Mwanamke ni hekima na unyenyekevu, vingine ni mbwembwe. Lakini nisikilize, ndoa yoyote shetani anapopitisha mgogoro, anacholenga ni watoto. Akipiga ndoa amepata familia, watoto. Ndio maana kuna watoto wanaitwa mtaani kule Tanzania, lakini nobody, mtaa hujawahi kuzaa. Mama nisikilize, kwenye shida yoyote ya ndoa, kabla hujafungasha mizigo yako, fikiri juu ya watoto wako. Hakuna mama mzuri atawalea watoto kama unavyowalea kabisa. Mimi kama mchungaji, mara nyingine mama anakuja, wanalia, wananiambia, mchungaji, jana nilifungasha watoto ndio wamenirudisha. Wanalia, wamekaa mlangoni, mama unatuacha sisi, tutaishije na mwanaume huyu mlevi? Mama anasema nimefungua mizigo yangu kwa sababu ya watoto. Hata kama uisikii sauti ya Bwana aliyesema msiachane, angalia kilio cha watoto. Shetani anatafuta watoto, ndio maana bibi mchawi hafundishi watoto wake, anafundisha mjukuu kwamba baada ya miaka mingi wamtumikie katika kazi yake. Ukimtraini mtoto wako, nisikilize, utakuwa umelala kitandani una kansa, Bwana atamtumia yule kukuombea, utapona. Haleluya.